Refresh.
On to the next one, tupo na Msami, ambapo baada ya Msami kuwapinga wasanii wenzie Baraka pamoja na Linex ambao kupitia page zao za Instagram walioneshwa kukerwa na mziki wa sasa hivi, vile ambavyo watu hawaishi na muziki wetu wa Bongo Flava au hatufanyi kazi, kwamba wasanii wanajaribu kufanya miziki mingine ambayo sio asili yetu sisi wa Tanzania. Walidai kwamba ni mziki mbaya, tuna copy flavor za watu, Bongo Flava imekufa. Sasa Baraka alimjibu Msami kwa kumind kuwa hajui mziki, amwache asimshauri. So leo kwenye refresh tukaona sio mbaya kama tukimuuliza Msami kuhusiana na hili swala, yeye anaweza akali address vipi.
Watu wengi wenye makasiriko dunia hii wanakuwa tu ni watu ambao wanaonekana wana vitu vya ovyo. Hata kama ni kitu chako kizuri kinaonekana cha ovyo, sababu unaonekana ni mtu wa jealous, jealous, makasiriko, makasiriko. Kwa hiyo mimi ningeshauri tu wa relax. Wa relax, time yao, walifanya vitu vyao kwa uhuru, time ya vijana na wafanye vitu vyao kwa uhuru. Lakini wao hawajasahaulika, wao wapo, wana heshima yao. Wao ndio wanafanya tuone kwamba okay, kumbe nyinyi mmeshuka. Yaani kwa kuongea vile. Lakini ukikaa kimya ukatoa kazi zako madude yakaenda, nobody atakujudge kwa design yoyote. Utaonekana uko busy na kazi zako, achia mashida. Wote ni waimbaji wazuri mimi nafikiri. Kwa hiyo they need to do it. Just do it. Ikienda isipoenda, do it. Kwa sababu maisha ya binadamu hayawezi kukaa hivi moja kwa moja tu, like kama yanapanda. Yaani ile graph inatakiwa ipande, ishuke, kuna muda itakaa flat, kuna muda itapanda, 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 kuna muda itashuka kabisa. That's, yani ndio sehemu ya maisha. There's no way ukaibadilisha hiyo. Maisha ndio yako hivyo, yani yanakwenda hivyo. Kwa mtu yoyote, asikudanganye mtu. Hata tajiri namba 1 duniani. Ndio maana unaona ukiangalia kwenye chati za matajiri kuna muda anakuwa namba 1, kuna muda anarudi namba 3, anarudi namba 5. Na yeye ana stress kama unazozipitia wewe huku chini. Hakuna binadamu ambaye anakosa stress za vitu vidogo vidogo, lakini watu wengine wanaweza kuzitafutia mapambanuo. Kwa hiyo tafutia mapambanuo matatizo yako uweze kufanikiwa. Maneno mengi hayajengi, matendo zaidi yanaweza yakajenga. Wewe usijaji vibaya, wewe waonyeshe watu, usiwe na makasiriko. Utajipa stress, utajipa msongo wa mawazo, sio umenielewa? Usiwe na makasiriko, tafuta mbinu za kuweza kufanya vizuri. Unaonekana unakuwa una makasiriko ukiwa kila siku wewe ni mtu wa kusema naonewa nani. Hizi media nazo zinafanya biashara. Hizi ni taasisi zinazojitegemea. Sijui umenielewa. Haziko chini ya muhimili wa serikali. Ni taasisi ambazo zinaongozwa kwa mujibu wa sheria ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ni taasisi ambazo zinajitegemea. Leo hii Wasafi anatafuta content ambazo zitamfanya sponsor aje kwenye kipindi, zitavutia watu. Kwa hiyo anaangalia watu wanataka content gani ili mimi niuze matangazo. Kwa hiyo taasisi zinafanya biashara yao, kwa zinaangalia content ambazo zinavutia. So usijaji vibaya.
Ujumbe gani unatamani umwachie hapa aende nao?
Kijana wangu Baraka ni kijana wangu, kuna fuba nimemwandalia aje maskani nimtie fuba.
Huenda na msongo au
Msongo wa fuba labda.
unataka kumpoza kidogo.
Nataka nimpoze kidogo, ana moto, kichwa chake kimewaka. Kwa nimtie fuba kidogo relax.
Lakini pia on top of that, Msami hakuishia hapo. Amewachana na kuwapa ushauri Baraka pamoja na Linex kwa kudai kwamba muziki wa Bongo Flava unakufa na tunaiga sana muziki ya wenzetu wa Nigeria na wa South Africa na wengine wengi.
Mziki au kiwanda cha mziki ni kiwanda ambacho mtu yoyote anaweza kufanya kitu, kwa sababu inahusisha vipaji. Vipaji mtaani kuna vipaji vingi sana. Kwa hiyo hakujawekwa limitation kwamba tunahitaji vipaji vya aina hii. Kwa hiyo yoyote atakayekuja kwenye mziki akafanya akafanikiwa, na yeye ana thamani kwenye hii platform, anayo nafasi ya kuthaminiwa kwenye hii platform, haijalishi atakuja kuimba mziki wa aina gani. Nikirudi nyuma kwenye kufanya tathmini, angalia mziki ambao amekuwa akiuimba Mr Nice wakati ule, kuku kapanda baskeli, bata kavaa lezoni. Wakati mwingine kwenye mziki tunasema kuna kuburudisha, kuelimisha, sio umeelewa, kuhamasisha. Kwa hiyo kuna wengine wanachagua kuburudisha. Kwa mfano mimi nachagua kuburudisha kwenye mziki, kwa Sio sitoi nyimbo za kuelimisha, natoa, lakini ukipima asilimia nyingi ya nyimbo zangu ni nyimbo za kuburudisha, kuentertain. Na hiyo inakuja automatically kulingana na nature ya mtu. Kwa mfano mimi nature yangu ni kufurahi tu. Kwa hiyo automatically hata nikienda studio feelings zangu ni hizo. Yaani ziko hivyo, yani kwa sababu ya nature yangu. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kuna mwingine nature yake ni ya kuumizwa kwenye mapenzi. Kwa hiyo mara nyingi sana ataandika nyimbo za mapenzi za kuumizwa kwa sababu ya ile nature yake. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mimi sikuona haja ya yeye kucomment aina ya mziki ambao upo. It's either ni wa kwetu au sio wa kwetu, mbaya au mzuri, waonyeshe watu kwamba mziki mzuri uko vipi. And hiyo ni nafasi kwake. Kama amegundua kuna madhaifu, manake it's a chance for him to show kwamba okay, tunatakiwa kwenda direction hii hapa. Sio sasa uanze kuwasanua watu. Yani it's a chance for you to show people kwamba this is where tunatakiwa kwenda, sio kwa kuongea, kwa vitendo. So mimi I had to say that kwa sababu niliona comment yake kama anawataki watu sasa, yani like okay, tufanye kitu hiki. Hatuwezi wote kufanya kitu ambacho unakitaka. Mfano mimi wakati naingia kwenye mziki, naweza kufanya muziki ya kuimba, ningeamua kufanya zuku, ningeamua kufanya mziki wowote, lakini niliamua kufanya mziki ambao niliona huu mziki kwanza ninao nafasi kwa ukubwa wa kufanya, kwa sababu mimi tayari ninaweza kufit kwenye huu upande. That's first. Second, sio watu wengi wanaweza kufanya, lakini third, mimi nikifanya kwa uwezo wangu nafikiri nitakuwa namba moja, kwa sababu uwezo wangu kwenye kuperform na kucheza na kuimba ni mkubwa. So I will do this kwa sababu naona nina impact huku. Ni sawa sana huyu amue kuuza karanga, huyu amue kuuza sijui chips kuku, huyu amue kuuza sijui wali. Kila mtu anaangalia kitu ambacho watu wanakipenda. Halafu watu wanahitaji miziki hiyo saizi. Kwa hiyo sio mbaya mtu ukifanya matakwa ya mashabiki, na mashabiki wanajengwa na sisi. Kwa hiyo wewe wajenge, wabadilishe, waanze kupenda vitu vyako. I think hiyo ndio point yangu ya msingi sana. Kwa sababu Linex nilipata baadaye comments kwamba Linex naye alizungumza kitu kama hiyo. Lakini mimi nafikiri ndio mule mule kwenye kama nilivyosema kwa Baraka kwamba watu wafanye kazi. Wafanye kazi kwa approve watu kwamba okay, si mnataka hiki, basi hiki ndio kifanyike kiwe kwa matendo. Then hata hawa wanaofanya miziki it's either wanakopi kama mnavyosema au wafanyaje, hawakopi kwa sababu wanataka kukopi. Wao wana target yao. Kila mtu ana target yake kwenye hii industry.
Refresh.